Zetu waliotenda dhambi kwa kuabudu miungu na mizimu, hata hawapo, lakini sisi tunayachukua nini? Maovu yao. Maanake ni kwamba tunakuwa nalipiziwa sisi deni ambao wewe haukukopa, unakuwa unalipa wewe. Haleluya! Deni ambalo haukukopa wewe, haleluya, unadaiwa wewe ulipe. Leo hii kuna watu wanadaiwa na miungu kutumikiwa. Kuna watu wanadaiwa na miungu kwa makuhani wa miungu. Kuna watu wanadaiwa wao wawe makuhani wa miungu kama zamani, lakini kwa sababu hauwezi kufanya hivyo, adhabu inakuwa juu yako. Haleluya! Ukiangalia maisha ya watu wengi ipo chini ya adhabu ya miungu. Nataka nikwambie adhabu ya miungu ikoje. Mstari huu wa nane unasema watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Watumwa wanafanyeje? Kuna watu wanaishi hapa, watumwa wanatawala juu ya maisha yao. Haleluya! Wewe umekombolewa kwa damu ya thamani, wewe umefunguliwa kwa damu ya thamani. Yesu Kristo amekuokoa. Haleluya!
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini kwa sababu hajagundua ya kwamba mizimu na impact kwenye maisha yako, watumwa wanakutawala. Watumwa ni watu waliokataliwa na Mungu, ni watu waliotupwa na nani? Na Mungu, shetani, mizimu, majini, pamoja na roho zote zilizokataliwa na watu wanazozitumikia wanaitwa watumwa. Leo hii ndio wanatawala ndani, wanatawala katika maisha ya watu wa nani? Wa Mungu. Ukielewa somo hili utapata hasira sio kwa ya kawaida. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mizimu inakaa katika damu. Nafsi iko wapi? Katika damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Majini inakaa, mapepo inakaa katika damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini majini inaingia ndani ya roho ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaingia ndani ya roho ya nini? Ya mtu. Kwa hiyo ni rahisi sana kitu kilichoko ndani ya roho kutoka, kwa sababu ni chepesi, lakini kilichoko ndani ya damu ni kizito kutoka, kinahitaji nguvu ya ziada. Sema kuanzia leo, kila mtumwa aliyetawala maisha yangu, kuanzia leo achie jina la Yesu.
Kuanzia leo kila mtumwa aliyetawala maisha yangu, kuanzia leo achie kwa jina la Yesu.
Ni watu wasiomjua Mungu, watu wanaoambatana na kazi ya shetani, tunawajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao wanaenda kwa waganga, wanatawala juu ya maisha yako wewe, kwa sababu mizimu imekukamata. Ukisoma hicho kitabu cha Mhubiri, naomba soma Mhubiri hapo uje kuangalia, kwa sababu twapata ukisoma hii nani Maombolezo 9 kinasema twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi. Maisha yetu nakuwa magumu, maisha mazito ambayo haina mafanikio. Kila mahali, yani ili upate chakula unahatarisha nafsi yako. Naomba soma Mhubiri.
Mhubiri 7, Mhubiri 10 mstari wa 7.
Ndiyo.
Mimi nimeona watumwa wamepanda farasi
Mimi nimeona watumwa wamepanda nini? Farasi.
na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa.
Na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Unashangaa mtu mkuu anaenda kwa miguu kama mtumwa, lakini mtumwa anatembelea V8. Mtumwa ana duka nzuri kubwa, lakini mkuu anakaa anafanya biashara ndogo ndogo.